Mambo ninayoyafanya ni zaidi ya msanii yoyote Tanzania kasoro Diamond Platnumz.
Okay.
Nyumba ninayojenga ni kubwa kuliko ya msanii yoyote Tanzania kasoro ya Diamond Platnumz anayojenga pia. Lakini hizi Diamond ambazo ashanunuaga za nyuma nimezizidi zote.
Okay.
Hii anayojenga sasa hivi ndio kubwa kuzidi nyumba yangu. Na ndio maana hata leo nimemsikia Kichwa Mviringo anataja vitu, anasema amepewa balozi wa kampuni kubwa.
Uligundua milioni 50.
Mimi sasa hivi angalia anataja milioni 50. Hebu angalia. Milioni 50 mimi sinaweka ya Taifa Stars inashinda ili nipate 100.
Naona
Mimi nachezea hiyo. Naichezea.
na sasa hivi umeacha kabisa Baba Levo kuonekana kwenye mabalozi balozi fulani, umeyakata.
No. Sasa hivi mimi sio balozi, nakuwa owner. Nachukua asilimia, nachukua percent.
Umevunja mikataba yako mingi.
Sijavunja mkataba wowote, nabadilisha mkataba kutoka kwenye kuwa balozi kwenda kuwa owner, mmiliki.
Okay.
Nachukua percent kwa sababu power yangu ni kubwa, nachukua percent.
Baba Levo sasa hivi hataki tena maduka madogo madogo.
Maduka ya nini hivi kweli? Mimi nikatangaze kweli maduka kama Mwijaku anatangaza makapeti manini? Mimi siwezi kutangaza makapeti.
Okay.
Mimi nishavuka level ya makapeti. Ndio mimi najenga gorofa ya bilioni 3.9.
Wanasema anakataliwa kwa sababu project ya zipo, kwa sababu Mwijaku ndo alikuwa anaandika kila kitu.
Mimi sasa hivi unaona kama hiyo ni elimu ndogo alionayo. Hivi kweli CEO kama mimi naandikaje proposal? Mimi nimeajiri watu 31, kazi yao ni wanafanya kazi gani? Wengine ni mapresenter, wengine ni maeditor, wengine ni kwa ajili ya kuandika proposal, wengine ni kwa ajili ya kutafuta miradi, wengine ni watu wa marketing. Mimi